Mwanadada mrembo FAHYVANNY, namzungumzia Fahyma ambaye ndiye mpenzi wa Rayvanny wa zamani, ni kwamba waliachana kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vimehappen baada tu ya wimbo ambao unafahamika kwa jina la I Love You kutoka video, ambapo kulikuwa kuna picha ambazo zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Rayvanny akiwa karibu sana na video vixen wa wimbo ule, ambapo kulikuwa kuna tetesi kwamba alikuwa anachepuka na mwanadada huyo, lakini ni kwamba wawili hao wamekuwa hawako pamoja wala kupostiana kwa muda mrefu sana, na FAHYVANNY alishawahi kutoa maneno makali sana kwake Rayvanny kuhusiana na issue nzima ya yeye na sahau kabisa wao kama walikuwepo katika maisha yake, akizungumzia yeye pamoja na mwanaye Jaydan ambaye ni mtoto ambaye alizaa na Rayvanny. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba hivi karibuni tu ni kwamba FAHYVANNY bwana masaa kadhaa tu kama 14 hivi yaliyopita ni kwamba bwana FAHYVANNY alidondosha moja kati ya video fulani hivi akionyesha tu alivyopendeza na nywele zake, akionyesha ule African beauty yenyewe, uzuri alionao. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada ya kuposti video hiyo moja kati ya mashabiki walikuja waka comment katika video ile wakaandika kwamba na uzuri wote huo umeachwa utakuwa chuzi kumwagika wewe, akiwa ameweka pale emoji fulani hivi za cool na pia vile vile aliweka emoji za kucheka. Sasa FAHYVANNY yeye mwenyewe akachukua nafasi hiyo na kureplay bwana akareplay, yani akajibu ile comment ambayo ilidondoshwa na shabiki huyo, akaandika kwamba uliza uambiwe, Watanga hatuachwi achwi ovyo, hatuachwi ovyo ovyo kama mbwa koko. Unayesema kaniacha ndo kaposti hii video. Akaweka emoji pale ya kucheka, kisha akaandika pole yako, akaweka hashtag Tanga moja. Hicho ndo kitu ambacho bwana ameposti FAHYVANNY katika ukurasa wake wa Instagram, na pia vile vile hiyo ndo comment ambayo ameijibu. Sasa kutokana na comment hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba wawili hawa bwana FAHYVANNY na Rayvanny ni mapicha picha tu, wameamua tu sasa hivi waweke mahusiano yao low key, yani wasijulikane kama wamerudiana, lakini hapa mwanadada ni kama vile maji yalikuwa yamemfika shingoni, akaamua amwage mchele kwenye kuku wengi, na ndo hivyo bwana, nikaamua nikusogezee. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiria kwamba wawili hawa wameachana, basi ujue tu ni kwamba wapo pamoja, na hiyo video yenyewe hapo unayoiona ilipostiwa na katika page ya FAHYVANNY, imepostiwa na yeye mwenyewe Rayvanny kama Fahyma alivyo explain hapo. So that's what happened, hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Basi kwa update nyingine kama hizi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ. Pia vile vile tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @drama_tz. Mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana. Kwa sasa hivi naishia hapa. Cha msingi zaidi usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia like, comment na kushare. Tukutane katika video inayofuata. I'm out.